Viongozi wakuu pale wanapofariki na unaongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ndio ambao wanafuata taratibu zote hapa, ikiwa mwili ule utauona pale katika lile gari maalum la kijeshi lililobeba, ukiwa na msalaba pamoja na picha ya hayati Edward Lowassa, Edward Ngoyai Lowassa, ukiandikwa pia mwaka aliozaliwa mwaka 1953 na mwaka aliofariki mwaka 2024. Na tutakuletea kila tukio mpaka pale Monduli mkoani Arusha tutakapomfikisha katika kijiji chake pale alipozaliwa na ambapo anaenda kupumzishwa hapo kesho, siku ya kesho kutwa tarehe 17 mwezi huu wa Februari. Na kwa siku ya kesho, yani siku ya tarehe 16, itakuwa ni fursa kwa wanamonduli na wanaarusha pamoja na wale waliopata fursa ya kufika kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi wao. Wengi wanasubiri kwa hamu kumpungia mkono wa kwaheri Edward Lowassa ambaye alijipambanua kwa kusaidia jamii na kushirikiana na jamii yake katika masuala mbalimbali. Ndivyo ambavyo tunaelezwa hapa TBC. Tumekuwepo hapa kwa siku kadhaa tangu kutokea msiba huo, na tumekuwa tukizungumza na wananchi pale Arusha mjini na pia kule Monduli, ambao kila mmoja alieleza namna alivyomfahamu Edward Lowassa au namna Edward Lowassa alivyogusa maisha yake, akisifiwa kwa kuunganisha jamii. Mwanafamilia mmoja ambaye ni kaka mdogo au mdogo wake wa Edward Lowassa alieleza namna ambavyo Edward Lowassa aliwaunganisha kama familia au ukoo. Alikuwa akiwakutanisha kila tarehe 31 ya mwezi Disemba. Wanafamilia wanakutana kwa ajili ya kufahamiana, lakini kujua maendeleo ya kila mmoja, akisema kwamba hii iliwasaidia watoto wao, wajukuu, ndugu mbalimbali kufahamiana vizuri, kwa sababu ndugu wasipofahamiana kunakuwa na mambo mengine ambayo yanaweza yakatokea kwa ndugu kutofahamiana vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanashirikiana vizuri kutokana na Edward Lowassa kuwaunganisha. Na pia wananchi wa pale Ngareshe katika kijiji chake ambapo yapo makazi yake, pia wakieleza namna ambavyo alikuwa akihusika pia katika upatanishi wa migogoro mbalimbali. Akiona watu hawaelewani au hawaendi sawa, basi anawakutanisha, fulani njoo hapa tuzungumze tatizo ni nini, na alisuluhisha hata migogoro kati ya kijiji na kijiji huko Monduli. Kwa hiyo alikuwa msuluhishi, alikuwa mpatanishi pamoja na kuwa baba wa familia, mume wa Regina, akitekeleza majukumu yake vizuri kabisa kwa watoto wake watano ambao alibarikiwa pamoja na mkewe. Watoto hao wakiwemo wa kiume watatu na wa kike wawili. Na wengine wakizungumzia mchango wake katika sekta ya elimu kwamba alikuwa akihamasisha hata akifika kule Monduli, akiwa kule kuhamasisha kwamba watoto wapelekwe shule, watoto wakapate elimu. Lakini pia kwa upande wa jamii ya Kimaasai ambao wanajishughulisha na ufugaji, alikuwa akiwahamasisha kufanya ufugaji, lakini ufugaji ambao una tija. Kwa hiyo alikuwa akihamasisha ufugaji wenye tija na aliwasaidia katika kupata maji huko Monduli, maji ambayo yalikuwa yakiwasaidia katika malisho.
Ambayo tunapita ili uweze kuona hali ikoje huko barabarani. Kilimanjaro, Arusha na mikoa yote hii ya kaskazini kwa kiasi kikubwa wamejipanga kwa ajili ya kumuaga Edward Lowassa ambaye leo amelala, lakini ameacha alama kubwa katika taifa la Tanzania. Ameacha alama kubwa kijijini kwake Ngara, wilayani Monduli, mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania, Tanzania kwa ujumla, lakini pia Afrika Mashariki, Afrika na duniani, kwa sababu amefanya kazi kwa karibu na watu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Asha Haji na Musa Twangilo hapo, natumai mnanipata vyema na mmeona jinsi hali ilivyo hapa tukiwa tunaelekea Arusha, na msafara kwa hivi sasa ukiwa unakwenda kwa spidi ya 50 hivi ili tuweze kufika mapema.
Tunakupata Flora Mwano na msafara tunaona na kwamba kweli kutoka hapo KIA Kilimanjaro Airport International ni parefu, kwa hiyo lazima mwendo kidogo ongezeke ili walau basi kuweza kufika na muda, na muda ni lazima kwa sababu watu wapate pia fursa ya kumuona na kumwaga kiongozi wao ambao kwa hakika naweza kusema nakumbuka sana miaka ile 2015 wakati ule enzi wakiita mafuriko. Nilikuwa msamiati mmoja mzee Ngoyo anatumia, Asha utakuwa shahidi kwamba watu walikuwa na msamiati uliingia kwamba mzee alikuwa akijaza watu wengi sana kwenye kugombea kwenye fomu zile za kutafuta wadhamini wa Chama cha Mapinduzi wakati ule wagombea 12.
Afrika wengi.
Nakumbuka kila mkoa alikuwa akienda alikuwa atakiwa 450, yeye alikuwa akipata zaidi ya 700,000. Hii ni kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo aliwagusa watu, lakini alikuwa Lowassa ni mtu ambaye ajipambanua, lakini ile misimamo, unajua unapokuwa na msimamo, unapokuwa wakati mwingine watu wanakuamini, watu wanaamini huyu anatufikisha kwenye safari yetu hii.
700,000.
Na kiongozi mara nyingi anatakiwa aonyeshe njia.
Naam.
Kwa hiyo ile njia aliyoonyesha iliwagusa wengi, kwa maana ya watetezi ya wananchi wa kawaida.
Naam.
Na kama unakumbuka Twangilo, hata baadhi ya wanafunzi ambao kipindi hicho walikuwa mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Dodoma UDOM, walikuwa tayari kumchangia fedha kwa ajili ya kuchukua fomu.
Naam. UDOM. Naam. Kumchangia fomu.
Mzee wangu pia utakuwa unakumbuka sana hili, na nadhani ungetupitisha katika hilo, namna kiongozi anavyoweza kukubalika.
Wanasema hatufukui makaburi, lakini tunaonyesha uhalisia kwa sababu tunasherehekea pia maisha yake
Tupo kwa ajili ya
Ni
hakika.
kujifunza, tupo kwa ajili ya kujifunza na kizazi kijacho pia waone misingi ya kiongozi anavyotakiwa kutembea nayo.
kweli, ni kweli. Kiongozi yote anatakiwa akiwa kiongozi awekeze mioyoni mwa watu, avune kwanza kutoka mioyoni mwa watu, na kwa kujifunza waangalie Lowassa alivyopanda mioyoni mwa watu toka alivyochukua fomu ya urais, nchi nzima ilitingishika, Afrika Mashariki ilitingishika, mpaka mwenyewe alikuwa anaenda kwenye mikutano ile hadhara, anasimama anasema, jamani, kwa hapa sihutubii, panaweza patokea madhara. Watu wameshonana, watu wamejazana, alikotoka haijulikani. Mpaka mwenyewe Tanga pale aliahirisha mkutano. Unaona? Kwa hiyo ule ni aina
Na nimeona pia mkuu wa mkoa wa Tanga Kindamba amewasili miongoni mwa watu walioungana. Unajua ukitaja kanda ya kaskazini, Tanga nao ni jirani pale.
kwa sababu ana mtaji pale, ana marehemu hayati ana mtaji mkubwa pale, kwa kutizama ile mzunguko wa kwenda kuchukua fomu, baada ya kuchukua fomu kuja kwenye kampeni, miongoni mwa mikoa ambayo ilitisha Tanga, ambapo mkutano wa Tanga aliahirisha, hali ilikuwa ni tete.
Kutokana na kukubalika kwa watu wakiwa wanamkubali, na hii ni moja ambayo ya sifa kuu ya kiongozi.
Lakini pengine
Na ukiacha hilo tu la urathi ambao tunauzungumza hivi sasa, lengo kuu ni kujifunza ile misingi ambayo kiongozi hata watu wa kawaida wanapaswa kuishi ili kuweka jamii ambayo ina ustawi. Tumeona hapa ulitaja ameshika ngazi mbalimbali mpaka kufikia waziri mkuu, lakini pia tunaona alianzia chini, kwa maana hata zile wizara ambazo alikuwa akipewa, kwa mfano wizara ya mifugo na mambo ya umasikini. Unadhani kwa nini walimwamini sana wakasema ngoja tumweke na hili la umasikini, atuvushe katika hili kipindi akiwa katika nafasi mbalimbali hizo ambazo alishika?
atuvushe. Pengine kuna kitu walikiona waliompa madaraka au ni kitu gani?
Unajua, wanasema kiongozi aandaliwi, kiongozi anazaliwa. Watu wengi walishamuona kwamba ni ana maono, ndio maana walimpeleka kwenye eneo la umaskini.
Na ndio maana unamwona kila siku alikuwa anatahadharisha viongozi wenzie, hawa vijana tusiposhughulika nao ni mabomu, yakilipuka hatutakaa. Ndio lugha yake. Hawa vijana hawa wanaozidi kuongezeka, na ndio haswa ikamjia wazo la uanzishaji wa sekondari za ngazi ya kata, kwa sababu ya kuandaa vijana wasije kuwa mabomu.
Zakata.
Yeye alisema wasipoandaliwa watakuwa mabomu yasiyoteguliwa.
Kwa maana aliona kuna kitu mbele kinakuja.
Alishaona kwamba kuna hatari inayoisogelea nchi kwa kuacha tu hawa vijana wakimalisha darasa la saba wanaenda from nowhere, wakimaliza darasa la saba from nowhere, wanakwenda wapi?
Naam, mzee Rafael Ngoi, shikilia kwanza hapo hapo. Naam, mtazamaji wa TBC1 moja kwa moja tayari tena tujiunge na mwenzetu Flora Mwano ambaye yuko kwenye msafara wa kusindikiza mwili wa hayati Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2005 2008. Kwako Flora Mwano.
Eneo ambalo tumeingia hivi sasa ni barabara ya kutoka Moshi kwenda Arusha, na kundi ambalo tumewapita hapo ni njia panda hiyo ya kuelekea Kia. Kumekuwa na kina mama ambao wanapunga matawi yale ya miti wakimuaga mpendwa wao Edward Lowassa, lakini vijana wa bodaboda na wengine wengi wakikumbuka mchango wa kiongozi huyo katika taifa la Tanzania. Hilo ni eneo moja tu, na sasa tumeshika barabara hii. Tutakapofika eneo jingine kwenye wananchi pia utaweza kuwashuhudia mtazamaji. Na kwa mbali tukiwa hapa unaweza kupata taswira ya mkoa wa Kilimanjaro ambao unasifika kwa kuwa na mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika. Lakini pia kwenye masuala ya uhifadhi wa mazingira utaona mkoa huu ukiwa na miti mingi hata barabarani unapopita, lakini katika maeneo ya ndani na shughuli za kiuchumi ni nyingi. Kwa hiyo katika yote hayo wanakumbuka mchango wa Edward Lowassa kwenye shughuli zote hizo za kijamii. Wakulima wa mazao mbalimbali nao wakieleza mchango wa kiongozi huyo, namna ambavyo alikuwa akitoa ushauri kwao, lakini wafugaji nao wakieleza mchango wake. Mtazamaji, ni swala la kujiuliza, je, wewe utakapoondoka hapa duniani utaacha alama gani? Lowassa ameacha alama hiyo, lakini ameacha alama ya kupenda maridhiano au msamaha. Licha ya yote unayopitia au majaribu yote unayoyapitia, basi hakikisha unatengeneza na wale ambao hukuwa nao sawa. Kwa hiyo Lowassa alipenda maridhiano, ndio maana aliporejea CCM alisema nimerejea nyumbani na akakaribishwa. Kwa hiyo alifanya maridhiano pia, kwa hiyo amekuwa ni mfano kwa jamii. Asha Haji na
Naam, shukran sana Flora Mwano, tumepata vyema ukieleza vyema kabisa kwamba kwa sasa tayari msafara kama unavyoonyesha uliombeba waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa tayari unaelekea sasa, umetoka huko bado mkoani Kilimanjaro ukitafuta Arusha. Lakini mengi akizungumza, amezungumza swala zima hapo la uvumilivu na kusamehe, usamaha wa kisiasa, utamaduni wa kuvumilia. Na hili pengine wakati anasindikizwa, wakati anaelekea katika nyumba yake ya milele pale nyumbani Ngarash, wilaya Monduli mkoani Arusha, Mzee Ngoi, kwa mara ya kwanza ni msimu ambao unakutanisha vyama bingwa barani Afrika, vyama ambavyo nchini Tanzania Chadema na CCM, wote wakiwa kila mmoja amepotelewa ama amepoteza mtu wao. Kwa upande mwingine alikuwa Chadema kugombea urais, lakini pia ni mwanachama nguli wa Chama cha Mapinduzi CCM. Pengine taswira hii inatoa taswira gani katika upande wa siasa za Tanzania katika maridhiano yale 4R za Rais Samia Suluhu Hassan?
Kwa kweli kimtizamo, kulingana na tulivyofikia siku ya ngapi toka amefariki marehemu, tuko pamoja, taifa liko pamoja. Sijaona siasa, ila naona msiba wa Lowassa.
Wote wamekutana pale.
Naona msiba wa Lowassa, sioni siasa. Unaona? Ndio maana hata unaona mimi nimefuatilia, sijaona sana mavazi ya siasa ya vyama vya siasa, ila naona mavazi ya msiba wa Lowassa, mavazi ya Watanzania kama Watanzania wanampeleka mheshimiwa wao nyumba ya milele, kuwa kitu kimoja.
Kuwa kitu kimoja,
Kwa sababu Mheshimiwa Lowassa kama utamfuatilia wakati wa kampeni za Chadema, akiwa Chadema anagombea ule urais, kwa sisi wenye macho marefu, hakuwa ameutafuta sana urais mle, alikuwa anatafuta usalama wa nchi, amani ya nchi.
amani.
Kampeni zake zote zile hakuwa ameutanguliza urais, alitanguliza amani ya nchi. Na ndio maana baada ya matokeo tu akatangaza amekubali matokeo na kwamba tujenge Chadema mpya kuelekea 2020. Ndio tamko alilo. Kiongozi mwingine angesema tuingie barabarani kutokana na umati wa watu tayari alikuwa nao, alikuwa population anayo na watu wenye morali anayo, lakini mwenye baada ya matokeo tume kutangaza akasema tujipange upya.
Naam.
Tujipange upya. Ndio aina ya kiongozi.